Naitwa Rabia Abdallah Hamid, ni mkurugenzi wa idara ya udhibiti katika Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar, tunaita ZURA kwa kifupi. ZURA ni mamlaka ambayo imeanzishwa kama mdhibiti ambaye atakuwa anasimamia huduma za maji na nishati ikiwemo umeme na bidhaa za mafuta. Lakini sisi kwa mwaka huu wa fedha mkakati wetu ni kusimamia miradi au kusimamia huduma ya maji. Na katika usimamizi wa huduma ya maji sasa hivi mwelekeo mkubwa ni huu mradi ambao tumekuja kuangalia leo maendeleo yake. Na sisi kama sheria namba 7 ya mwaka 2013 ilivyoanzisha hii taasisi ni kusimamia uhakika wa utoaji wa huduma ya maji au tunasema reliable service na quality pia na hadhi ama na quality ya ile huduma ambayo inatolewa. Mradi huu ni mwangaza mkubwa sana kwa Zanzibar katika eneo la maji ama katika sekta ya maji, na kwa sababu unatarajia kuzalisha zaidi ya lita milioni 20, kwa sababu kila loti moja ama hii loti ya pili tuliyoitembelea leo peke yake ina matangi ya lita milioni 4, milioni 2 na milioni 3 ambayo peke yake ina milioni 9. Na fedha ambayo imetengwa au imechukuliwa kwa ajili ya kukamilisha mradi dola milioni 92 ni pesa nyingi sana, ambayo matokeo yake tunatarajia itafikisha angalau asilimia 80 mpaka 90 ya wananchi wa Zanzibar kupata huduma ya maji kutokana na mradi huu. Kwa hiyo kama tunavyosema haki na wajibu ni watoto pacha, na mradi huu pia utalenga hivyo hivyo. Sisi ZURA zaidi ya kwamba tunahakikishe kwamba tunasimamia huduma bora ya usambazaji wa maji, lakini pia na masuala ya bei. Kama mnavyosikia, nadhani mmeshazoea kusikia ZURA wanatangaza bei za mafuta. Na hii miradi itakapokamilika, mpaka sasa kidogo hatujaingiza nguvu kubwa katika kusimamia utoaji wa bei na watu kulipia maji, kwa sababu na hizi changamoto ambazo zinajitokeza za huduma ya maji na watu kupata maji kama kawaida. Lakini zoezi la ufungaji wa mita za maji katika majumba yetu ni hatua ya awali ya kusema kwamba tayari tunaanza kukusanya pia mapato kwenye maji. Hii fedha maana yake ni ya kwetu, kama tunavyolipia ving'amuzi vya TV, maana yake na huduma nyingine kama maji zinatakiwa kulipiwa. Na nadhani tutumie fursa hizi pia kuamsha wenzetu wa Zanzibar, kwa sababu na sisi wenyewe pia watendaji wa serikali tukitoka nje ya ofisi tunakuwa wananchi na watumiaji wa hizi huduma. Tujishahijishe baina yetu kulipia ama kuchangia hizi huduma, kwa sababu kusema ukweli gharama ambazo zinatumika ama fedha zinazotumika kusimamisha hizi, kutengeneza hizi miundombinu ya maji, bila sisi wananchi pia kuwa tayari kuchangia, tutafika pahala itakuwa changamoto kama hizi kwamba huduma haziwafikii baadhi ya wananchi. Sasa tunatakiwa tuiunge mkono serikali na tuziunge mkono hizi jitihada za kuhakikisha kwamba huduma zinapatikana kote na pia zinakuwa endelevu, ama tunasema sustainable services. Sio kwamba huduma inapatikana leo kesho haipatikani kwa sababu kuna leakage pahala, maji yanamwagika, bomba limepasuka, alafu bei nini, maji hayajanunuliwa au hayajachangiwa, kwa hiyo hata fedha za kufanya repair na maintenance kunakuwa hakuna. Kwa hiyo tunasimamia sisi ZURA kwa upande wetu ni wadau wa karibu sana, kwa sababu sheria ambayo imeanzisha hii taasisi inataka kuhakikisha kwamba upatikanaji wa huduma ya maji ni wa uhakika na quality nzuri. Kwa hiyo tunakuwa karibu, lakini pia tuone gharama gani imetumika kutengeneza hii huduma, miundombinu ya hii huduma, lakini hiyo gharama nayo basi mwisho wa siku itabidi ichangiwe. Kwa hiyo tusherehekee kwamba serikali ya awamu ya 8 ina msisitizo mkubwa sana katika kusimamia na sekta ya maji na kutoa huduma ya maji kwa uhakika, lakini pia tuwe tayari na huu muda ambao mpaka mwezi wa 12 ambapo hii miradi itakamilika, basi na sisi kisaikolojia tujiweke tayari kwamba hii miradi itakapokamilika maji yatafika kote, lakini na sisi itabidi tuwe tunachangia sasa kikamilifu ili hii miundombinu iweze kudumu kwa miaka mingi.
Okay. I am Anuj Agarwal. I am Executive Director of Crux Consultants. We are the PMC for this project. Today we have reviewed the project progress for AFCONS, Vijeta JV, Lot 2. There are three schemes here, Dimani, Korogwe and Muungani. What we find is that the work progress is going quite good and quite significant. Regarding the boreholes, 40% work has been done. For the ESRs, it is around 35%, and for the groundwater reservoirs, it is 30%.
The good sign is that for Afcons Vijeta JV, all their material procurement is in place, and most of the material like pipes, fittings are in project site or in transit. So what we expect is that whatever backlog is there of about 5-6% from their work progress, they'll be able to complete it and cover up the project as per schedule. That is the understanding, or that is the confidence we have for Afcons Vijeta, and we hope the project is completed within time schedule without any cost overrun.